Pia unazungumzia ni je, Watanzania tunachukua tahadhari kwa usalama? Je, Watanzania ni nature yetu ya kuwa wepesi kulinda afya zetu, kuwa security minded na kuwa na tahadhari ya usalama, au ni watu ambao hatuna mpaka tukio litokee? Brother, chukua tahadhari ya usalama, kwa security minded, maana yake nini kwako?
Kwanza sisi binafsi kwanza hatujali, alafu ni pili ni kwamba we are not secure, yani hatujilindi sisi wenyewe binafsi. Unaona, kwa sababu ya hatujilindi sisi wenyewe binafsi, kwamba uone hii nikiingia itaniletea hatari. Nchi kama Rwanda na Burundi kuna sheria, ukionekana umesimama kwenye daladala, polisi akija amkamati dereva wala kondakta, anamkamata aliyesimama, anapigwa faini ya dola 20.
Rwanda hapo.
Rwanda. Na hapa Tanzania hiyo sheria ipo, imetungwa sijui mwaka 60 na ngapi, bado haifanyiwi kazi.
Sasa vile unavyopuuzia ndio baadaye inakuja kutokea madhara ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba lazima tuwe makini na vitu ambavyo tunavyo kila sehemu.
Sasa nyumbani unakuta kwamba sawa, umeweka umeme ndani, lakini huna idea yote ya umeme.
Lakini hivyo hivyo unasema usiweke spidi.
Unajua tu kwamba ni mradi uwashe zima, washa zima, lakini kujua kwamba tatizo la umeme ni nini,
Ulikurusha, saa una idea, ulishakurusha mara tatu. Mwanao amerushwa, mwingine akarushwa akajigonga akachanika kichwa, bado wambadilishi.
ndio hiyo kutokujali sasa, kwa sababu tayari umeshameza vitu ambavyo viko ndani ya kichwa chako, unaona kwamba hivi vyote vinaweza vikaenda tu. Sasa kwa sababu hiyo ndio
Sasa exactly kwa nini tuko hivyo? Ndio nataka tupate.
elimu tulio nayo, ni elimu, ni ukosefu wa elimu, kwa sababu kama mtu unakuta kwamba unashindwa kujali kitu ambacho kinaathiri afya yako, ni kwamba elimu yako bado ni duni, hata kama umesoma una degree 2, una PhD.
Kwa hiyo hii kujali
Ni uzembe tu ambao unafanyika, yaani uzembe tu, kwa sababu wewe unajua kabisa hii kitu ni hatari, lakini sasa kusema kwamba nilifanyie kazi nitatue hili swala kwamba nibadilishe hii switch au itafanya nini, basi unakuta tu siku zinazidi kuenda mpaka kitokea kitu, kishatokea ajali ndo tunakuja sasa kukumbuka sasa kwamba bwana hapa hivi hivi. Kwa hiyo nafikiri ni uzembe tu yani.
Wakati wa upigaji kura watu walijiandikisha wengi sana, kwenye magazeti tumesoma, lakini watu waliopiga kura ni wachache sana. Lakini mtu ukimuuliza kwa nini hujaenda kupiga kura, haoni umuhimu wa kupiga kura, angalau alijiandikisha.
ingalau ajiandikishe.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba alitaka kile kipande cha kupigia kura, alafu ili ya kwamba yeye mwenyewe awe nacho tu, lakini hajali, kwa sababu unapokuwa na kipande cha kupigia kura ni muhimu kupiga kura.
Elimu sasa.
Lakini unakuta watu hawa hao wanalalamika wakati matukio yanatokea, lakini unakuta yeye mwenyewe hataki kuwa na ile mabadiliko halisi kwa sababu hakupiga kura.
Tunakuwa wavivu kwa kiasi hicho jamani, au ni nini?
Ni ile roho ya kutojali,
Sisi tunaishi tu mradi liende. Tahadhari unaiona lakini huwezi kuichukulia maanani.
Bora liende.
Kwa ujumla, yani tuseme, yani namsupport huka kwamba elimu yetu yani kama inatudumaza.
Mimi nafikiri kwamba watu wanachukua tahadhari kwa vitu ambavyo vinatisha sana, kama labda mtu akutana na simba. Lakini vitu vingine hivi ambavyo ni vya kufikirika, mtu anaona sio kitu cha muhimu sana.
sio muhimu.
Lakini mtu akiona simba kidogo ndo anaweza akachukua tahadhari.
Ama nyoka,
Nyoka, simba
Nyoka ndo, lakini vitu vingine sio sana.
hata panya akiingia ndani ya nyumba mtu hafanyi bidii ya kumtoa.
anaishi nao.
Mimi nafikiri kwa sasa nikiingia kwa Watanzania wenyewe kama mtu mmoja mmoja, kingine kinachosababisha wafikie hatua ya kuwa na uzembe uliofikia hapo kwamba tahadhari wanashindwa kuchukua ni umaskini walio nao.
Maskini.
Yeah. Kipato hakitoshi, kwa sababu hata kama ni afya yako binafsi, kwenda hospitali kwenda kucheki tu unaona niende wakati siumwi mpaka niumwe. Sasa unakuta kwamba ukisubiri mpaka uumwe ndio matokeo yake kwamba unachukua ni gharama ni kubwa zaidi ambavyo ungeenda kucheki afya yako kwamba la je, mbona najisikia kidogo hivi na hivi. Lakini unakuta kwamba vitu vya namna hiyo ni sababu ya umaskini walio nao wa Tanzania, kipato chao ni kidogo.
Ni kweli watu bado wanapuuza, mtu anaumwa anaenda kununua dawa bila kupima. Sio kwamba yule apendi kwenda kupima, hela ya kupima hana. Na hii lawama yote mimi naitupia kwa serikali.
Serikali ndio ikufanya wewe uwe mwangalifu.
Elimu ni ndogo, yani mtu ajui afya yake ikoje, yani anajiendea tu.
Wakati wa kucheka na katuni za Bwana James Guy umefika. Kuna nini leo kwenye katuni?
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote.
Katuni tumeziona, sasa mada inaendelea.
Ujinga ni ile hali ya kutokujua, na mtu huyu endapo atafahamishwa atajua. Kwa hiyo endapo tungekuwa tuna mazoea, tuna ile desturi ya kupewa elimu Kwa mfano, tangu watoto wadogo anapofika shuleni anakuwa anapata elimu ile ya darasani, lakini kunakuwa pia na elimu ambayo inamfanya yeye awe ana desturi ile ya kuchukua tahadhari katika mambo mbalimbali.
Ubongo hii.
Sasa kitu kingine ambacho naweza kusema kinaharibu kwa upande mmoja au mwingine ni kwamba katoto kana miaka 2 kanapelekwa boarding kwenda kusoma. Sasa kule kuna wale wanaolea watoto wanaita matron sijui na patron wale sijui kwa Kiingereza sio wanaita, kwa Kiswahili nimesahau. Sasa wale unajua baba walezi na mama walezi, nakushukuru.
Mama walezi na baba walezi.
Sasa wale unajua hawezi wakalea yule mtoto wa miaka 2 kama utakavyomlea wewe mwenyewe kule nyumbani. Kwa hiyo mimi naona hata hiyo pia imechangia, kwa sababu watu wanaona kwamba ni fashion kuzungumza Kiingereza.
Lakini unakuta ukija huku katika jamii unakuta mtu mkubwa kabisa amekaa mahali pameandikwa hatari au usikae hapa, lakini amekaa.
Chukua mfano mdogo tu, kunawa tu mikono kabla ya kula, tunaambiwa toka utotoni. Kwani hatufanyi basi?
Yaani hiyo inatokana tu na ustaarabu wa watu. Kila mtu na ustaarabu wake.
Hata hiyo kusema kunawa mikono, kuna watu wengine sijui ni vijijini hata hapa wananawa kwenye bakuli moja lile lile, kama linatoka labda kwa baba ananawa, anafuata mtoto.
Wa mwisho huyo namhurumia.
Ehe. Kwa hiyo mtu anaweza kafikiri labda kunawa kwa sababu ni kunawa tu.
Tahadhari
Ehe, lakini tahadhari hachukui.
Na kuna mtu mwingine soda unaweza kumpa soda. Iwe na tishu, haina tishu, yeye anapeleka mdomoni. Yaani kitendo ameshafunguliwa tayari nia yake tu kwamba ni kuweka mdomoni tu.
Mtu ukiamua mwenyewe yani kubadilika, ndo mabadiliko yanatokea katika jamii nzima.
Jamii vile vile iendelee kuelimishwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari kama hivi, televisheni, radio, magazeti. Kila wakati watu wanakuwa wanakumbushwa na kuendelea kupewa elimu siku zote za maisha yao.
Unajua Biblia inasema kwamba, labda tuzungumze na hivyo vitu. Kwa mimi, kwa wasomaji wale wa Biblia inasema kwamba umlee mtoto katika njia impasayo, naye hataweza kuiacha hata akiwa mzee. Sasa kama mtoto ana miaka labda 3 4, unamfundisha kwamba tunanawa mikono kwa kuchiliza hivi nani, unaweka jagi hivi unachiliza, alafu na sabuni. Kwa hiyo usile nawa kwanza.
usile nao kwanza.